Also,
Tuna taarifa njema.
we have good news.
Ay. Tayari vioo vimewekwa upande mmoja,
The glasses are already put in one place,
vinaendelea kuwekwa
and they keep on installing them.
na viti vimekuja vingine.
And another round of chairs have already come.
Hivi ni rangi nyekundu na blue.
This is blue and red.
Nimeona, tumeuona,
Mkono wako Bwana.
Yako Bwana ni makuu mno, umetutoa mbali, umetushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
umetutoa,
Chini hata juu, watu umewainua, daima we umwema, tutaishi kwako.
tumeuona, tumeuona mkono wako Bwana,
Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
tutoa mbali, umetushika mkono.
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi.
Haleluya!
Amen.
Uzinduzi wa hili jengo,
The launching of this building, as I'm speaking,
hivi ninavyoongea, sola zote za kuendeshea umeme hapo zimeishafika.
all the solars are already here.
Sasa kuna watu wako Ulaya wanataka kuwepo kwenye uzinduzi,
Now, there are people who are in Europe. They want to be in the day of launching,
maana itakuwa ni siku ya tofauti, na nataka tuiombee sana.
for it will be a different day. And I want us to pray for it more.
Itabadilisha historia ya maisha ya watu wengi.
It will change the history of many people.
Tunapofungua kitu cha Mungu, Bible inasema mimi Mungu mwenyewe, kwa sababu umeheshimisha nyumba yangu, nitatikisa mbingu na nchi, nitatikisa dunia na nitatikisa ulimwengu, na utajiri wa mataifa utawajilia nyinyi.
When you open something of God, the Bible says, I, God myself, because you have honored my house, I will shake heavens and earth. I will shake the world. And I will shake the world. And the riches of the Gentiles will come to you.
Wangapi wanataka nitaje haraka tarehe ya uzinduzi?
How many want me to mention the day, the date of the launching?
Nataka tuwape ingalau mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu walioko nje ya nchi na waliopo ndani ya taifa, mataifa yote,
I want us to give 1 month, 1.5 months, those who are outside the country and those who are in the nation, all the nations,
mikoa yote, tutakuwa kwenye hema la Bwana siku hiyo.
all the regions will be in the tent of the Lord on that day.
Na watu wa mikoa ya nje
And people who are outside our region,
na huwa wanawaiki viti kuliko watu wa Dar es Salaam.
they even rush for the chairs more than the people of Dar es Salaam.
Yaani siku hiyo nitataka hata yule ambaye atakosa kiti, tutatoka wengine baada, tutatoka katikati ya ibada au baada ya ibada, nao waingie wakalie.
That day, even the one who will miss out the chair will go out of the service or after the service to enter and sit on the chairs.
Ni siku ya kwanza, lazima kitu kitokee kwako.
It's the first day. Something has to happen to you.
Oh! Wewe usijali hata kama utakaa nje,
Do not worry even if you will sit outside.
lakini kutakuwa na zamu ya kukalia kiti.
But there will be a time of sitting to a chair.
Hivi mnanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Kutakuwa na zamu ya kukalia kiti.
There will be the hour of sitting to a chair.
Ibada ikiisha, mimi nitakuwa siondoki pale mpaka kila mtu ukalie kiti.
After the finishing of the service, I will not leave there until everyone sits on a chair.
Yes. Ndio.
Wanaingia watu wa kwanza,
The first round, second round.
watu wa pili.
Yes.